Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 8 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Extra, lipo gazeti la Wamachinga, pasipo kulisahau gazeti la Majira, gazeti la Uelekeo, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Tanzania Leo pamoja na Spoti Extra, pasipo kulisahau gazeti la Wamachinga. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kutoka gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiongozwa na kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Miguel Gamondi, na habari hii inaandika tunaanzia hapa Gamondi full mizuka matajiri washtua. Tunaanzia hapa Gamondi full mzuka matajiri washtua. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika msimamo wa kundi D ambako anaongoza ni Al Ahly akiwa na alama 4, Medeama akiwa na alama 3, Belouizdad akiwa na alama 3, huku Dar es Salaam Young Africa akiwa na alama 1 akiwa amecheza michezo miwili akiburuza mkia. Lakini pia katika gazeti hili linaonyesha ratiba ya klabu bingwa barani Afrika ambako Young Africa atakutana na Medeama akifuata ugenini leo hii majira ya saa 1 kamili za usiku mnamo siku ya leo. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia Simba Sport Club yapewa ramani ya Waarabu. Simba Sport Club yapewa ramani ya Waarabu, huku ligi kuu Tanzania bara leo hii Mashujaa kuweza kukipiga dhidi ya Tanzania Prison majira ya saa 10 kamili za mchana, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia nikiachana na hili gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa kikosi hiki cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga ya saka pointi tatu muhimu kafu, Yanga ya saka pointi tatu muhimu kafu, wakabiliana na Medeama ugenini Ghana ya Gamondi ya tamba. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari hii inaandika Simba ni mambo fresh huko Morocco, wapiga tizi la kufa mtu, huku Benchikha aahidi kurudi na ushindi Tanzania. Rais Samia awapa Twiga Stars milioni 200 na Guardiola ataka ushindi bila Rodri. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Spoti wa Machinga kunako siku hii ya leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, sio mwingine ni Stephane Aziz Ki Mr Funguo, na habari hii inaandika kivumbi leo, Yanga kutupa tena karata kwa Medeama ya Ghana. Yanga Sport Club kutupa tena karata kwa Medeama Sport Club ya Ghana, huku kocha mkuu wa Simba aingia kwenye kinyang'anyiro cha kafu. Ukurasa wa 15 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Namungo yailaza Mtibwa Sugar goli 1-0 katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Ukurasa wa 15 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Luludiva Nandi washusha wimbo mpya. Lulu Diva na Nandy washusha wimbo mpya. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika mambo fresh huko Morocco, katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni au hawa ni wachezaji wa timu ya Twiga Stars, na habari hii inaandika Benchika Mayele wawania ufalme wa Afrika. Benchika pamoja na Mayele wawania ufalme wa Afrika. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga pumzi muhimu leo. Yanga kitu cha pumzi ni muhimu sana katika mchezo wa leo ili waweze kupata ushindi, lakini pia ili waweze kuibuka na alama tatu kule Ghana. Lakini pia habari nyingine inaandika Samia aipa Twiga Stars milioni 200. Samia aipa Twiga Stars milioni 200, huku baada ya miaka 111 Santos ya Pele yashuka. Baada ya miaka 11 Santos ya Pele yashuka daraja. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Central Zone awapa pole Hanang. Central Zone awapa pole Hanang. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Twiga Stars, lakini pia kwa mbali naona wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Twiga Stars walamba milioni 200 za Rais Samia, huku Medeama na Yanga Sport Club mechi pevu leo Ghana, na Simba Sport Club wapaa na kuweza kufanya maajabu huko nchini Morocco. Benchika ageuka gumzo, lakini pia aingia katika zile top 3 ya makocha wanaowania ukocha bora katika michuano ile ya kafu. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Aucho, na habari hii inaandika ni ushindi Yanga yaipania Medeama leo, ni ushindi Yanga Sport Club yaipania Medeama leo. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti au habari hii ambayo inamhusu Aucho wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Benchika Mayele watinga katika tatu bora ya kafu. Benchika Mayele watinga katika tatu bora za kafu. Rais Dr. Samia atoa milioni 200 Twiga Stars, huku habari nyingine naandika mechi nne kupigwa funguzi FA Cup Zanzibar, na Guardiola tutapita katika kipindi hichi kigumu. Chelsea miaka 10 haijapata ushindi Old Trafford. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba cha washa moto huko nchini Morocco kuweza kujiwinda na kuweza kujifua kwa hapo kesho kuweza kubeba alama tatu. Yanga Afrika wageuka gumzo huko Ghana. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Spoti Uelekeo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Namuona Skudu Makudubela yupo, Bakari Mwamnyeto Nondo captain wa kikosi yupo, Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia yupo Walidi Clement Mzize. Na habari hii inaandika Yanga kufa na kupona leo hii huko Ghana. Yanga kufa na kupona leo hii huko Ghana majira ya saa 1 kamili za usiku wanashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Medeama katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga Afrika anahitaji kuweza kupata ushindi ili kuweza kuibua na kuweza kuleta matumaini katika kikosi chao ambacho Yanga Afrika anaburuza mkiwa akiwa na alama moja katika hiyo msimamo ya timu nne. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Kikosi kiko imara, kikosi kiko imara. Kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kipo imara, Benchika Mayele waingia katika tatu bora za kafu. Benchika na Mayele waingia katika tatu bora za kafu, na Robert Hega bosi mpya Extra Bongo katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza tuandikwa kiundani zaidi. Santos jujaa daraja Sha Santos yashusha daraja, huku habari nyingine katika gazeti hili ikiandika Benchika geuka gumzo huko Morocco, Simba wapania kuweza kupata alama tatu mbele ya Wydad. Yanga ni kufa na kupona leo hii, na Wydad yarejesha wawili, Wydad yarejesha wawili katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika afya njia sahihi ya kuweza kudhibiti harufu mbaya sehemu za siri. Katika ukurasa 16 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wapigaji fedha za maafa waonywa, wapigaji fedha za maafa waonywa. Rais Samia asema fedha hizo ziweze kutumika kwa uadilifu kwa kuweza kuwapa wahusika, awaahidi viwanja vya makazi waathirika. Lakini pia mashirika nje yachangia shilingi bilioni 2.5. Mbowe awajulia hali hospitalini majeraha. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha tofauti tofauti hapa zikionyesha yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wapo wahangwa, lakini pia kwa mbali yupo Freeman Mbowe naye akiwa hospitalini akiwajulia hali wahangwa wa haya maafa. Mwenyezi Mungu azidi kuzipigania roho zao waweze kuimarika. Na habari nyingine inaandika Salim aingia Ikulu Zanzibar kwa kishindo. Salmin aingia Ikulu Zanzibar kwa kishindo. Shahidi aeleza silaha iliyotumika kuweza kumuua Msuya ilipotoka. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika maumivu nauli mpya mabasi daladala zikianza. Maumivu nauli mpya za mabasi na daladala zikianza. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Benchika, lakini pia kuna habari nyingine ambayo inamuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa huko Kateshi Hanang, na habari hii inaandika Faraja Kateshi, Faraja Kateshi, Rais Samia ahidi msafara Rais Samia ahidi msafara ambao wa kuhamisha kisha wamalizana. Rais Samia ahidi makubwa, lakini pia ahidi kuweza kutoa misaada kwa wahanga. Msafara wa Mbowe wakwamishwa kisha wamaliza. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi mbaroni madai ya kuwakata vidole vijana wanaotumia wizi nondo. Balozi mbaroni madai ya kuweza kuwakata vidole vijana wanaotuhumiwa kwa wizi wa nondo. Profesa Shaba bingwa aliyechunguza mwili wa Sokoine afariki. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga ya saka alama tatu muhimu kafu. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika ameatema cheche apata dawa kuweza kuiua Wydad. Benchika atema cheche apata dawa ya kuweza kuwaua Wydad, huku katibu mkuu wa CWT asimamishwa kazi tuhuma nzito za utoro. Anna Tibaijuka akomalia hoja ya mgombea binafsi, huku miezi miwili ya vita UN yasema Gaza ni hatari kwa watoto. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, gazeti ile la Mwanga wa Jamii, sasa niweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga, gazeti la Wanyonge. Habari kubwa inaandika Rais Samia ni msiba wa taifa. Rais Samia afunguka kwamba huu ni msiba wa taifa.
Awakilisha waathirika kuweza kurejesha kwa huduma zote za msingi, awaagiza watendaji wa serikali kurudia hai sawa iwe kuweza kurudi katika mitaa na baadhi ya miji huko Hanang. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kapinga ziteka REA TANESCO kuweza kuchukua hatua wakandarasi wababaishaji. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mauzo ya nyama Tanzania nje ya paa, ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maambukizi ya kipindupindu yafikia 18 Kagera, ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. EWURA ijipanga kuweza kuimarisha ofisi zake za kanda. Mchengerwa awatahadharisha wakurugenzi maafisadi. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika ziara yake huko Hanang mkoani Manyara, ambako ameweza kufanya ziara akaweza kuwatembelea wale wahangwa wa mafuriko. Na habari hii inaandika Samia, serikali ipo pamoja nami. Samia afunguka, serikali ipo pamoja nanyi. Ni kauli aliyotoa baada ya kuweza kutua Hanang na kuweza kujionea maafa. Asema atahakikisha wanarudi maisha yao ya kawaida, atoa maelekezo. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru, linaandika Rais Samia alivyowafuta machozi waathirika wa mafuriko huko Hanang, na Tanzania kuweza kuongeza uwekezaji katika sekta vipaumbele. CIT yafurahia kasi ya ujenzi wa reli ya kisasa. Katika ukurasa 6 ndiko ndako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BRELA TAKUKURU za saini hati ya makubaliano ya utendaji kazi ya serikali, misaada yote kufikia walengwa wa Hanang, wapigaji wapewa onyo. Huku katika ukurasa 22 inaandika serikali ya kunwa na TRA yatoa maelekezo katika sekta ya bima. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Marekani, vikosi pinzani vimefanya uhalifu wa kivita Sudani. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ameweza kutembelea baadhi ya wahanga wa mafuriko huko Hanang mkoani Manyara, na habari hii inaandika Samia Hanang wasaidiwe kurejea maisha yao ya haraka. Samia afunguka, Hanang wasaidiwe kuweza kurejea maisha yao ya haraka. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watoto viziwi 66 wasikia Muhimbili, watoto viziwi 66 wasikia Muhimbili, huku mkandarasi legelege hapana. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hanang yapigwa jeki, Hanang yapigwa jeki, huku mahakama yapongezwa uhuru wa habari, na COP 28 yaadhimisha jambo jema kwa wakulima. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiliweka kando gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia gazeti muda kwa habari la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna habari picha tofauti tofauti za matukio ambayo yanaendelea huko Hanang, na habari hii inaandika serikali ya chimba kisima Kateshi yapeleka maji safi, huku wizara yatoa lita 14,500 za petroli na dizeli Kateshi pamoja na umeme warejea. Rais Samia awapa faraja watu kutoka huko Hanang ambao wameweza kuathirika na hayo mafuriko. Wafadhili wachangia bilioni 2.5, waonya wanaotoa macho misaada, atoa maelekezo wajenge nyumba za kuweza kuishi. Ni kauli ya Dkt. Rais Samia.
Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maumivu ya nauli mpya kuanza leo hii. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. OSHA yakoshwa na uongozi wa Rais Samia. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ni katika kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa huko Hanang mkoani Manyara alipowatembelea wahangwa na wa mafuriko. Na habari hii inaandika Samia aagiza uchunguzi maporomoko ya tope. Samia aagiza uchunguzi wa maporomoko ya tope. Huku habari hii ikiandika katibu mkuu CWT asimamisha kazi. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia atoa mwelekeo kukabiliana na maafa ambayo ameweza kutumia fedha nyingi huko mkoani Manyara. Ataka mikoa iweze kuchukua tahadhari kuepuka yale ambayo yameweza kutokea huko Hanang. Lakini pia habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa pili, ukurasa sita na ukurasa saba. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Rita ya kuuza soko la bima hadi trilioni 1.2. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watumishi kotini wizi wa milioni 390. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ulikuwa nami naitwa Martin Sanga, wengependa kuniita Baba Paroko, sauti ya kima, sauti ya busara, ndiyo ambayo iliweza kutumika dakika takriban 20 kuweza kukupa zile taarifa zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, na kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kuifuatilia Sanga TV, lakini pia endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mwisho wa siku uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zikijiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na kwaheri.
Bell icon.